Hatimaye mahakama yampa Musiba siku 14 kumlipa Bernard Membe. Mahakama Kuu ya Tanzania imempa siku 14 za kazi mmiliki wa gazeti la Tanzania Crispin Musiba na wenzake watatu kumlipa waziri wa mambo ya nje mstaafu Bernard Membe shilingi bilioni 9.92 kama fidia kumchafua kupitia vyombo vya habari. Mahakama imetahadharisha deni hilo lilipwe ndani ya muda, vinginevyo hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Mahakama Kuu ya Tanzania imempa siku 14 za kazi mmiliki wa gazeti la Tanzania Crispin Musiba na wenzake watatu kumlipa waziri wa mambo ya nje mstaafu Bernard Membe shilingi bilioni 9.92 kama fidia kumchafua kupitia vyombo vya habari. Na wanachama 20 wa kundi la dawa za kulevya kotini huko Marekani. Zaidi ya wanachama 20 wa kundi kubwa la dawa za kulevya la Mexico, Sinaloa Cartel, wameshtakiwa nchini Marekani kwa makosa ya usafirishaji wa dawa za kulevya. Kati ya walioshtakiwa wamo watoto watatu wa mfanyabiashara sugu wa dawa za kulevya Joaquin El Chapo. Watoto hao ni Ovidio Guzman Lopez, Jesus Alfredo Guzman na Ivan Guzman Salale. Vijana hao wanajulikana zaidi kama Chapitos au Little Chapo, Chapo wadogo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Zaidi ya wanachama 20 wa kundi la dawa za kulevya la Mexico, Sinaloa Cartel, wameshtakiwa nchini Marekani kwa makosa ya usafirishaji wa dawa za kulevya. Na ndege ya Emirates A380 yatua kwa dharura nchini Tanzania. Uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam usiku huu umepokea ndege kubwa aina ya Airbus A380 ya shirika la ndege la Emirates yenye uwezo wa kuchukua abiria 550 iliyotua kwa dharura ili kuongeza mafuta kwa ajili ya kuendelea na safari yake. Ndege hiyo ilibeba abiria 514 imetokea Sao Paulo jijini Brazil kuelekea Dubai. Imelazimika kukwepa njia yake ya kawaida na kupitia kwenye anga ya Sudani ambayo kwa sasa imefungwa. Kutokana na kukwepa njia yake ya kawaida, safari ya ndege hiyo imekuwa ndefu, hivyo kulazimika kutua nchini Tanzania kwa dharura ili kuongeza mafuta yatakayoisaidia kukamilisha safari yake. Ikumbuke mnamo mwaka 2018 tukio kama hili lilitokea pale ndege nyingine ya Airbus 380A kama hii iliposhindwa kutua nchini Mauritius kutokana na hali mbaya ya hewa na badala yake ilikuja kutua jijini Dar es Salaam ambapo abiria walilazimika kulazwa mahotelini na kuondoka kesho yake. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam usiku huu umepokea ndege kubwa aina ya Airbus 380A ya shirika la ndege Emirates yenye uwezo wa kuchukua abiria 550 iliyotoa kwa dharura ili kuongeza mafuta kwa ajili ya kuendelea na safari yake. Na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi ameagiza malipo ya mishahara ya mwezi wa Aprili kufanyika mapema kuanzia tarehe 14 Aprili mwaka 2023 kwa wafanyakazi wa serikali kwa ajili ya matayarisho ya sikukuu ya Eid el-Fitr. Kwa mujibu wa tamko la Rais wa Jamhuri hiyo Mwinyi, hatua hiyo amelenga kuwapa wafanyakazi serikalini kuwa muda wa kutosha na kufanya maandalizi ya sherehe ya Eid el-Fitr. Sherehe hizo zinatarajiwa kuangukia kati ya siku ya Ijumaa au Jumamosi ya tarehe 21 au 22 Aprili mwaka 2023. Kutokana na kuandama kwa mwezi wa kuathiria mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, Daktari Mwinyi ametumia fursa hiyo kuwashukuru wafanyakazi wa serikali kwa ushirikiano wao wakati wote wa ibada tangu kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi ameagiza malipo ya mishahara mwezi wa Aprili kufanyika mapema kuanzia tarehe 14 Aprili mwaka 2023 kwa wafanyakazi wa serikali na ajili ya matayarisho ya sikukuu ya Eid el-Fitr. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.